Angalie nje ya mfumo nini kinatokea, what is going on. Nadhani UWARIDI inajaribu sasa kutatua tatizo hili na mnalianza nyie wenyewe, na ndio maana nisingekuja hapa natafuta mtu wa serikali, mkurugenzi, nani nani, hakuna. Nafsi nimekulia huko Rombo ambako ilikuwa kwenda Moshi kwa gari, ukienda na kurudi that's it, kwa sababu barabara yenyewe ilikuwa ni shida kweli kweli. Shida kweli kweli. Na mtu unasikia mzazi anasafiri, kuna mto mmoja unaitwa Ungwasi, mnasali kabisa, kwa sababu Ungwasi pale ajali kila siku, barabara nyembamba na kadhalika. Lakini kulikuwa na maktaba, community libraries, ndio tulisoma, tunajifunzia humo, hata Kiingereza humo tunajifunzia humo. Mashati pale nimesoma kidogo, kulikuwa na community library mission. Nimekaa Rongai, mzee alikuwa anafanya kazi kule, kulikuwa na community library, unaazima vitabu vya Simple la nani, unasoma jamaa hodari visiwani, unasoma Kiswahili. Kwa hiyo hilo linahitaji msukumo wa watu wote, wadau kama nyinyi.
Ni rais wa Umoja wa Waandishi wa Riwaya wenye Dira Tanzania, UWARIDI, na leo hapa tulikuwa tuna tukio maarufu sana inaitwa Mjue Mtunzi, tukio ambalo limelenga kuwatambulisha waandishi na kutambua kazi zao walizozifanya na kuwatunuku ngao za mtunzi, kuonyesha tunathamini mchango wao katika fasihi yetu. Lakini vile vile leo tumezindua vitabu vipatavyo 6 kwa lengo la kuonyesha kwamba waandishi wa riwaya wapo na kuwahakikishia wasomaji kwamba vitabu vipo na kwamba jukumu la kununua sasa ni la kwao. Haya ndio mambo yaliyotokea leo, na tumefarijika sana kama UWARIDI kupata uwepo wa waziri wetu wa elimu, sayansi na teknolojia, Profesa Adolf Mkenda, ambaye alikuwa safarini lakini amekuja moja kwa moja kutoka uwanja wa ndege mpaka kwenye eneo hili kuja kuungana na sisi.
Naitwa Elizabeth Mramba, ni mwandishi wa habari kutoka Shirika la Utangazaji Tanzania TBC, lakini vile vile ni mwandishi wa kazi za fasihi, na mpaka sasa hivi nimeshaandika riwaya mbili, ya kwanza ikifahamika kama Mtumwa kwenye Nchi Huru na ya pili ambayo nimeizindua tu jana inaitwa Punje ya Tumaini, ambayo imezinduliwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Na hii leo nimepokea tuzo hii ya Mjue Mtunzi kutoka UWARIDI. Ni tuzo ambayo kwa kweli inanipa chachu ya kuendelea kuandika kazi za fasihi baada ya kufahamu kwamba kumbe kile ninachokiandika kinatambulika na kinathaminiwa. Kwa hiyo hii tuzo niliyoipata leo inanipa chachu zaidi ya kuendelea kuandika kazi nzuri zaidi na kutokukata tamaa, ili niweze kuwafikia wasomaji wengi na kuwafikishia ujumbe Watanzania wengi ambao ni wapenzi wa riwaya.